Kwa hivyo wanatarajia upinzani mkali sana. Naam, twende kwa taarifa nyingine ambayo ni ya msichana ambaye alikuwa anajiandaa kufuzu katika mashindano ya Olimpiki. Hakufanya hivyo Sylvia Jerono, lakini anasema hajakata tamaa. Yeye mashindano yake ni mwanariadha huyu ambaye yeye hujihusisha katika mashindano yale ya kutembea. Naam, tusikie kauli yake, anasemaje, maandalizi yakoje licha kwamba hakufuzu katika awamu ya mwaka huu ya mashindano ya Olimpiki, lakini bado anawazia, ana ndoto ya kushiriki katika mashindano mengine ya hadhi.
Kwa majina ni Sylvia Jerono Kemboi kutoka Uasin Gishu, sub county ya Kapseret. Nimekuwa nikitrain kuanzia kutrain hii race walking tangu 2017. Nilikuwa na train kitambo nikiwa primary. After kumaliza primary watu wakani discourage, akasema hakuna penye race walking inaenda, haifiki mahali. Sasa nikafika high school, sikutembea walk, nikawacha kabisa. Sasa after kumaliza high school nikakuja nikakuwa discouraged, nikaoleka, nikaingia kwa nikaoleka. After kuoleka sasa tukatoka Kapseret huko tukakuja Kaptagat, tukanunua shamba huko mahali panaitwa Pombo. Sasa mzee alikuwa anafanya kazi ya mbao. Sasa kufika hapo tukaona watu wana train Kaptagat, ikanipea moyo, nikasema wacha mimi niende training ya marathon. Kwanza hiyo training ya marathon tukapata coach mwingine alikuwa anaitwa Limo, alikuwa ana train watu wa marathon. Tukatrain wote kidogo kidogo, akasema kuna weekend meeting iko Mumias. Tukaenda huko. Nikasema naenda kukimbia 10,000. Kufika huko nilikuwa nimetrain, nikasema naenda kukimbia 10,000. Kufika huko nikapata program kuna walk. Nikasema hii ilikuwa event yangu, wacha nijaribu nione kama bado naweza. Sasa kujaribu kwenda huko tukaambiwa program ya walk kesho ndio itakuwa walk na itakuwa 10 kilometer. Sasa nikalala, kesho yake nikalala nikachelewa, sikumake. Kufika watu wameanza, sikuenda tena. Nikarudi. Nikapatana na coach ya walk mwenye alikuwa huko ni wa KDF, akaniambia walk next meeting itakuwa Thika, kama utaweza uende. Nikasema wacha nijipange niende. Kwenda huko sasa nikatembea walk hiyo, it was my first time tangu ni primary. Ikakuwa siku ya kwanza. Hiyo ni 2017. 2017 after nimetrain nikaenda hiyo 2017 nikaenda hiyo meeting ya Mumias, ya Thika. Nikatembea na watu wa KDF na prison, hao wote tumechanganyikana na maraia, nikakuja namba 4. Nikaona kumbe naweza, nikakuja sasa kutrain sasa. Nikaingiana na hao watu wa kambi wa complete. Nikasema wacha niingie na hawa tu train na hawa. Sasa walikuwa huko chini, hawakuwa wamehama hapa. Nikaingia hiyo training yao. Naamka asubuhi kwangu nakuja tunakutana, tuna train wote, tunakimbia. Sasa ikifika wakati wa kusema kuna AK meeting, naenda natembea. Naenda tu kuweka mguu chini juu, najua hiyo technique ya walk ilikuwa kwa damu tangu juu kwa primary nilikuwa naenda mpaka national. Sasa nikaanza tu kuendanga, tunakimbia na tunakutana na hawa, tunafanya mazoezi yao kabisa. Kama ni fartlek ya kukimbia tunakimbia na hawa, kama ni tunafanya na hawa, kama ni walk. Sasa ikipaki kama wiki mbili naanza kuweka mguu chini peke yangu, naweka mguu chini. Sasa naenda competition, nikaenda national. Tunasanga na meeting, nikiendanga meeting saa zingine nachukua namba 2 ama 1. Saa zingine kama ule competitive yenye tuna compete na yeye saa hii ni Emily Ngii mwenye yako champion, na kuna mwenye aliretire anaitwa Grace Wanjiru. Huyo sasa ndio niliona kwa kaseti, ndio akanipea motisha, nikasema kumbe race walking inaweza peleka mtu ng'ambo. Ndio nikakuja sasa kutrainia, nikasema kumbe hii talent yangu inaweza kunipeleka mahali. Nikaanza sasa kutrain. Sasa nikawa najitrain peke yangu. Naenda huko tunakutana na wakaniambia unatembea mzuri, uko sawa, hata hauwezi ukimbie ama nini. Nikaendelea hivyo, naendanga national, nikirudi nakaa na train hawa. Haya kidogo kidogo penye hao walihama hapa. Sasa kwangu penye walikuwa wakahama hapa. Sasa nikakuja hapa nikasema huko itakuwa mbali kwa training. Nikakuja nikachukua nyumba hapa kwa center, nikasema ndio tufanye training, tukutane na hawa, nikujange kidogo kidogo. Madam huyu mwenye ana train coach akasema nataka uingie ndani.
2022. So nilikuja hapa na nikaanza kazi last year mwezi wa 4, na nikapata Sylvia akiwa peke yake, hakukuwa na coach, na nikatafuta yeye. So tukaongea na director na tukaleta Sylvia hapa, tukaendelea naye kwa hiyo maneno ya walk. Ingawa mimi si coach ya walk, but I have experience kidogo, sababu nilikuwa napewa akina Katimba 2012 Nilipewa nikienda Olympic 2012 London, na nikapewa tena nikienda 2016, nikapewa hawa, nikachukua hiyo interest ya kujua mazoezi iko namna gani, so nikachukua hiyo interest, so hiyo ndio ninatumia kwa kutrain Sylvia. So nikatrain Sylvia juzi na tukaenda nationals, akakuwa number 2 na amekaribia kuqualify. I think bado 5 minutes only to qualify for Paris Olympic.
Mpenzi mtazamaji, ni safari hiyo ya Sylvia.